Wa Mwigobero uliwepo hapa manispaa ya Musoma. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Pentel and Company, samahani, Pentel Company kwa gharama ya fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi milioni 605, fedha ambayo imetolewa na serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari. Kama nilivyosema, mradi huu ulianza mwezi Novemba 2018 na umekamilika mwezi Mei 2019. Mradi huu umetekelezwa kwa muda wa miezi 6. Kwa sasa mkandarasi anafanya touches za mwisho, yani kwa maana yuko amesha kabidhi kazi. Sasa hivi anafanya kitu kinaitwa snagging, kwamba kuna zile kazi ndogo ndogo ambazo inabidi azikamilishe ili aweze kukabidhi. Mwalo wetu una urefu wa mita 205 na upana wa mita 13. Kwa hiyo una uwezo wa kuhudumia vyombo visivyopungua 13 kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo kwamba kuna vyombo vya mizigo pamoja na abiria. Mara baada ya ukamilishaji wa ujenzi huu wa mradi huu, tuna imani kwamba sasa abiria na mizigo vitakuwa wanashuka kwa usalama katika mwalo huu. Manufaa ya moja kwa moja kiuchumi yatakayopatikana kwa sababu kama nilivyosema kwamba mwalo huu utakuwa unahudumia visiwa vingi sana ambavyo viko ndani ya Ziwa Victoria kama unaweza kufahamu. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi sana za ziwani kama vile samaki na dagaa watakuwa wanapita hapa. Kama nilivyosema kwamba hii awamu ya kwanza tumejenga mwalo huu, lakini tunategemea awamu ya pili mwaka ujao wa fedha utaanza, kwamba tunategemea kuwa tutajenga soko la samaki, tutakuwa tuna sehemu ya kupumzikia abiria, vile vile tutakuwa tuna shedi, ni ghala kwa ajili ya kuhifadhia mizigo. Kwa maana hiyo manufaa ya kiuchumi kama unavyoweza kuona ndugu mwandishi yatakuwa ni makubwa sana.
Mwitikio wa wateja ukoje sasa tangu imekamilika mpaka kufanya kazi?
Mwitikio ni mkubwa sana kwa sababu kama unavyoweza kuona hapa, hata wakati wa ujenzi ibidi tufanye ujenzi kwa awamu, kwa sababu hivi tuportion ile eneo kwa awamu mbili, kwamba tuanze tuache sehemu nyingine watu waendelee kuweza kutumia wakati tunajenga upande nusu, alafu baadaye tulipomaliza tukamia upande wa pili tukawa tunajenga, kwa sababu kama unaweza kuona kwamba mpaka sasa hivi wameshaanza kutumia kule ambayo awamu sehemu ambayo ilikuwa imeshaanza kukamilika toka awali. Mradi huu umekwisha kamilika. Kama nilivyosema kwamba mradi huu ulianza mwezi Novemba na ulikamilika mwezi wa 5 tarehe 12. Lakini sasa hivi mkandarasi yupo hapa site anamalizia kazi ndogo ndogo, yani kwamba baada ya kufanya ukaguzi kuna kazi ndogo ndogo ambazo inabidi.